Na mtazamaji wa Bwigane TV, niko hapa na mkurugenzi wa Namungo FC na huyu si mwingine ni Mwinyi Zahera. Nitakwenda kuzungumza naye mawili matatu hapa, tupitishe sehemu mbalimbali na wewe mtazamaji ukapate kunufaika. Usimfahamu Mwinyi Zahera ni nani, basi leo sisi tunakupa nafasi hiyo kupitia Bwigane TV. Mimi ni CEO Cosma Constantino, endelea kuungana nasi. Heshima yako.
Habari.
Salama kwema?
Safi salama, nashukuru.
Mambo yanakwenda?
Sawa, mambo yanaenda salama.
Naona hali ni njema.
Hali unaiona vipi?
Jua linawaka.
Jua kali sana. Sana sana.
Hali ya hapa na kule Ruangwa vipi?
Namna moja, sababu Ruangwa siku hizi kuna jua kali kali sana. Kama hivi Dar es Salaam tu.
Okay, sawa Mwinyi. Kwanza hongera kwa kazi kubwa ambayo unafanya mpaka sasa Namungo FC. Kwanza nikupe hongera.
Asante, asante sana.
Okay, tuanzie hapo. Tuanze na hii. Umekuwa kama kocha mzoefu mkubwa, umefanya pale klabu ya Young Africans, lakini pia ushawahi kuwa kocha wa Kongo, timu ya taifa ya Kongo. Hebu tueleze kwamba kitu gani ambacho Mwinyi Zahera alifaidika nacho au aliweka historia pindi amepita kuwa kocha, lakini pia bila kusahau ulikuwa kocha wa Coastal Union.
Bon, nani kufuatana na swali yako, kipindi Kenya nalifanya muda mrefu kwanza ni timu ya taifa. Okay, timu ya taifa nalianza mwaka wa 2014 mpaka wa mwaka 2021. Okay? Na kipindi ile tulienda semi final ya AFCON, tuliwina CHAN, tukabeba kombe ya CHAN, tukaenda robo finali ya AFCON. Donc ni kipindi yenyewe ilikuwa tulipata furaha sana. Na kipindi ingine ni wakati niko Yanga. Mnajua kipindi ile namna gani Yanga alikuwa. Sasa, na namna tulifanya, matokeo tulikuwa nayo ilikuwa nani, ilikuwa vizuri sana, vizuri sana.
Yanga ilikuwa namna gani vipi kipindi hicho, kipindi huko pale?
Bo Yanga kipindi ile mnajua ilikuwa Yanga yenyewe hatuna uwezo mingi. Hakuwa uwezo mingi kufatana na wa sponsor, hatukuwa na wachezaji wa maajabu kama sasa hivi. Tulikuwa na wachezaji wazuri na ila hatukuwa na wachezaji kama sasa hivi, na ile yote inatokea na kufatana na pesa. Yanga ya kipindi ile haikuwa na wadhamini wengi. Na ndio maana ni tofauti kubwa sana na Yanga ya sasa.
Okay, sawa. Kati ya kocha ambayo ulipata nafasi ya kwenda kupata mafunzo Ulaya na wewe ulikuwa ni mojawapo. Je, kuna vitu ambavyo ulinufaika navyo kutoka kule mpaka sasa unasema hiki kweli nilinufaika nacho?
Yes, mie nani nacheza nani yangu yote muda wa mimi kucheza mpira. Nacheza Ulaya, nalianza kucheza Ulaya na nikaanza kujifunza kupitisha ma diploma mbalimbali, nikaanzia Ulaya, kuanzia diploma ya watoto wa miaka 6, 7 mpaka diploma ya UEFA. Na kufatana na nani na mafunzo, kuna mafunzo mengine nalifanya. Mimi niko na diploma ya psikolojia. Okay? Nina diploma ya psikolojia, nalifanya psikolojia na niko na diploma ya ile wanaita mkiswahili kuandaa mtu mental. Preparation mentale. Yes. Preparation mentale ya mchezaji, ya sio mchezaji tu, ya mtu mwenyewe kufanya michezo, sport. Yes. Niko na diploma ya sio niko na diploma ile nani fitness ya mpira ninayo. Donc najua kikubwa nalisema Ulaya, wakati uko na possibility ya kufanya ile mavitu ni lazima uifanye. Juu mwalimu ni mtu mwenyewe anapasha kuwa na vitu mbalimbali. Na ndio maana kuna walimu wengine unajua ukapita fasi haupate hata ugomvi na mtu mmoja wala mchezaji mmoja. Okay? Na wakati haupate ile ni kufatana na mambo mengine yenyewe tunajifunza. Wakati tunaishajifunza psikolojia, unajua namna gani ya Kubeba watu na kuendesha watu. Kila mtu na tabia yake na ile inakusaidia kuepua ugomvi, kuepua vitu ingine ingine. Juu kuna walimu wengine unajua unafundisha wachezaji karibu 27, 28. Kuna wale wenyewe hawacheze, wanakuwa na chuki na weye, wanakuwa na kuchukia, wanakuwa na ugomvi ila ile inatusaidia kama siawahi kupata ugomvi na mchezaji hata kama acheze. Ile ni kufatana na psikolojia ninayo, yes, namna ya kuwabeba kufatana na tabia yao, na njoo maana naona kama ni kitu kikubwa sana, yeah, mafunzo alifanya Ulaya inanisaidia sana.
Kwa hiyo unaona matunda yake makubwa mno.
Kabisa kabisa.
Kati ya wachezaji ambao umewaleta wewe katika ligi hii ya Tanzania ni wachezaji nawakumbuka ni wawili, akiwa Ley Matampi lakini pia na Makambo. Je, kuna kitu ambacho unajivunia mpaka sasa ukiwatazama?
Ndiyo sababu najivunia ya kwanza Makambo wakati alicheza ligi ile alikuwa namba 2 wa wafungaji bora nyuma ya Kagere. Okay? Matampi anakuya anamaliza goalkeeper bora wa mwaka. Okay? Bora wa msimu.
Msimu.
Oui. Okay? Donc ukiangalia ile statistic kufuatana na wachezaji naleta sio mbaya. Sio mbaya. Bona kuna wachezaji wengine wenyewe nalileta kwa mashauri mbalimbali. Kuna wachezaji wenyewe walikia Yanga, ila kabla huo kusajiliwa Yanga ilifaa viongozi wa Yanga kuniuliza kwa kujua kama naweza kuhakikisha kama huyu ni nani. Donc ningesema kama huyu afae au afanye hivi angesajiliwa. Yes, kuna wachezaji wengi ukamata Bangala, Juma Mayele, ni wachezaji wenyewe waliwa sijui presentation waliwapatia, waliwa propose Yanga ila kwa huku kusajiliwa iliombewa viongozi waniulize kabisa namna gani ilikuwa.
Iwe confirm.
Na ukiangalia wote nalikuwa nao timu ya taifa. Wote walipita timu ya taifa na alikuwa nao, na ile confirmation ikafanya wachezaji wote wakasajiliwa.
Hivi sasa hivi tunatazamia timu za taifa sasa hivi zinatupa jicho mbali sana mpaka vilabu ambavyo vyenye level kama ya Namungo. Zamani ilikuwaje hii tukitazamia kuwa hatupi macho huko? Sasa hizi imekuwaje tofauti wa ligi ya zamani na sasa?
Sielewi swali yako, rudi.
Kwa sasa timu za taifa zinatupa jicho mbali sana kwa maana wanatazamia vilabu kama level za Namungo kuwaita kwenda timu za taifa.
Okay. Kwenda timu ya taifa. Okay.
Yes, zamani haikuwa hivyo. Je, utofauti wa zamani na sasa ni upi zaidi?
Bon, utofauti ni nani? Ni ubora wa matimu. Timu yenyewe iko na zoea kucheza nani juu, fasi ya juu. Kama wanazoea kucheza fasi ya juu, ni lazima waangalilie hii timu inazoea na wachezaji wao, ni lazima tufikirie kwa kuweza kuwaita. Historia ya timu ya taifa unajua ni historia moja kubwa sana. Timu ya taifa ya Tanzania kwa ukweli kuna wachezaji wazuri, ila haitoshe. Nasikia haitoshe kwa kuleta matokeo gisi watu wote wa Tanzania wanategemea. Okay? Na haitoshe sababu gani? Haitoshe sababu hakuna timu ya taifa kipindi hii yenye iko na wachezaji asilimia 60, 70 wa ndani na wapate matokeo. Ipo, sisemi kama haiwezekani, asilimia chache. Ukakamata kuma timu 100, saa ingine kuna moja au mbili inaweza ikafanyikiwa. Miracle inakuwa ila matokeo sasa ya matimu mingi ya taifa kwa kwenda mbali ni lazima mkuwe na wachezaji wenyewe biko na ile experience ya mamechi kubwa, Ukaangalia Simba Yanga wakati unacheza na matimu ya Morocco, Misri, Algeria, hakuna tena tofauti. Hakuna timu ya Simba au Yanga yenyewe inaogopa timu ya Morocco, ya Misri, okay? Shindani ndani.
Tutoke sasa nje, tukaenda kutimu ya taifa, ukakamata ile timu mbili, Morocco, Algeria, Senegal, timu ya taifa inakuwa shida kwa kuwafunga wale. Meila Yanga, Simba wanaweza wakamfunga Raja, wanaweza wakamfunga Al Hilal, wanaweza wakamfunga Mamelodi, ila tukatoka kundani tukenda nje, asilimia chache sana kwa timu ya taifa kufunga ile manani matimu kubwa. Sababu gani? Ni sababu ya ile experience ya wachezaji wenyewe wa Senegal, Morocco, Mali, wana wachezaji wa level moja kubwa, walishazoea mashindano makubwa na inakuwa shida sana kwa Tanzania kupambana, sababu wachezaji wengi ni wachezaji wa ndani na ndio shida ile. Tanzania inapaswa kufunguka sasa, wanapaswa tuma wachezaji wengi nje na wachezaji wa uwezo wapo. Sijui namna gani wanashindwa kutuma wachezaji kwenda kucheza nje. Kuna wachezaji karibu 4 5 biko na level ya kucheza maligi ya Belgium, maligi ya Swiss, wanacheza kabisa ligi kuu. Ligi kuu. Yes, mais sijue sababu gani hawapende au sijue, sielewe.
Okay, sawa. Umekuwepo Namungo kwa muda mrefu mpaka sasa. Namungo hile na Namungo ya sasa, ipi ni bora zaidi?
Namungo ya mimi siko muda mrefu. Mimi Namungo nalifika mwezi wa kwanza. Nalifika Namungo mwezi wa kwanza mwaka jana. Okay? Mwezi wa kwanza 2024.
Mwaka huu.
Huyu, yes. 2024. Nalifika Namungo miezi 11. Okay. Tulifika mwezi wa kwanza tukamaliza ligi. Nalikuta Namungo iko walikuwa na tatizo mwanzo mwanzo gishi tulianza hapa. Tukamaliza nafasi ya sita. Tukamaliza nafasi ya sita na tukaanzia mwaka huyu. Bon, na msimu huyu kulikuwa mambo kidogo kidogo. Meila kila kitu kitakuwa sawa na objectif lengo tulifanya tulitia ya klabu mwaka huyu. Tulifanya lengo ilikuwa nini? Mwaka huyu tulisema lengo ni kumaliza vizuri kushindia mwaka jana. Sawa, mwaka jana tumaliza nafasi ya sita. Okay, donc mwaka huyu ni lazima tumalize juu ya nafasi ya sita na ile lengo itakamilika.
Bado liko.
Lipo kabisa.
Mashabiki wa Namungo wategemee hilo, pengine nafasi ya 5, ya 4 mpaka ya 3.
Yes. Ile ni lazima tutafikia ile lengo na mtakuya tena hapa ya Media Day itakuwa muda ule mtasema ha kocha, ulisemaka hivi hivi na hivi.
Okay, shukrani sana.
Asante sana.
Bwana, huyu ni Mwinyi Zahera. Nilikuwa nikizungumza naye mawili matatu hapa kuhusiana na soka. Ametupitisha sehemu mbalimbali. Kile ambacho usichokuwa unakijua we mtazamaji, leo hii umepata kukijua kutoka kwa Mwinyi Zahera. Hakikisha una subscribe, comment na kulike. Mimi ni Cosmo Constantino CEO. Picha nzuri kabisa inachukuliwa na Bwana Urugu. Karibu.